Maanake sikuzaliwa vile unavyoniona, alinikata kwa sababu ya uchawi.
Tunapaka hii dawa kwa vile wale watoto wa siku hizi wanatushangaza, wakiona ile manywele meupe ya nyanya, anasema huyo ni mchawi, wanamalizana nao.
Kumbuka.
Mbona walikuita mchawi?
Alisema mimi nilimuua mtoto wake, na mimi sijui mambo ya uchawi, siyajui. Mimi kusema kweli, shamba langu ni moja, liko kando kando ya ziwa, lakini hizi zangu binafsi ni ekari 6.
Shamba kubwa ile.
Shamba kubwa hiyo.
Can't also say because of modernization also. Historically, people here in Kilifi don't have documentation. The only documents they have is the narrative from these elderly people. And that's why most of men and elderly people are being killed, because once you kill them, then you have removed the obstacle. It started as a regional issue, but now it has escalated to national. It's a national disaster which needs to be addressed urgently.
Nimesema mziki unyamaze kwa sababu ya kile kitu kinaendelea.
Inatakikana ifanyikie, alafu sione ikifanyika.
Pokea sifa na utukufu Baba, maana umetenda.
Pole, weka mguu mmoja chini.
Habari za kwenu?
Nakwacha befisho amba nyamala mwanangu. Nyamala sirire. Nyamala. Haya nyamala.
Babe we makukuwa makulamu. Ni vizho, ni vizho. Abe kisha zituzu. Mulamusa yuno babayo. Uzakala here bahari. Nyamala.
Nyamala.
Nyamala baba, nyamala.
Nyamala mwanangu, nyamala.
Pole baba.
Nyamala.
Pole.
Nyamala. Nyamala.
Pole.
Kuja ukae na baba.
Pole.
Hanyamala.
Kuja ukae na baba.
Kamba nikunena we muze babayo kulo sikiraze baba.
Pengine tuonyeshe room yako.
Kata huyo jamaa na kupiga makelele mpaka dakika ya mwisho ndo watu wakatoka. Wakaja wakanisaidia, ndio tukawa sasa akawa sinafahamu tena.